One.
Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine nzuri ambayo Mungu ameifanya.
We thank God for this beautiful day that He has made.
Lakini zaidi ya yote nimshukuru Mungu kwa wewe ambao umekuja kwenye ibada hii.
But more you minister.
I know you have come to be ministered by God
Najua umekuja na kuhudumiwa na Mungu zaidi ya kuhudumiwa na wanadamu, lakini zaidi ya yote
than to be ministered by men. But all in all, I thank God for the mighty man of God
tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu
who has come in this place today.
aliyekuja mahali hapa leo.
I know that it is by the hand of God.
Ninajua ni kwa ajili ya mkono wa Mungu uko mahali hapa.
You have been in this place. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. First of all,
Awaye
we thank God for, first of all, let me introduce my husband.
yote nimtambulishe mume wangu.
Come here and I introduce you.
Njoo nikutambulishe.
Yes, come and I introduce you.
Ndio, njoo nikutambulishe.
Leo nakukumbusha Kiingereza leo. Hallelujah.
Haleluya.
We thank God for this wonderful man of God
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtu mzuri wa Mungu
who has allowed God to use him.
ambaye amemruhusu Mungu amtumie.
We met more than 15 years ago.
Tulikutana miaka 15 iliyopita when we were youth like you, and we never knew we'd marry each other.
Tukiwa vijana kama wewe. Na hatukujua tutaoana. Lakini Mariamu alipokutana na Yusufu, mtoto akacheza kwenye tumbo lake.
But when Mary met Joseph and child danced in her womb.
So God connected us.
Mungu alituunganisha.
And I thank God for him so much.
Na ninamshukuru Mungu kwa ajili yake sana.
He's a mighty man of God.
Ni mtu mkuu wa Mungu.
Eh? Hallelujah.
Haleluya.
Hapendi kusifiwa. Let me speak. Hallelujah. We love him so much.
Haleluya. Tunampenda sana.
May God bless you, sir. May God increase you, sir.
Mungu akubariki sana. Mungu akuinue.
May God give you many years to live so that you can testify the glorious future of these people that we are serving in this place.
Mungu akupe miaka mingi ya kuishi ili ushuhudie hatima kuu ya wana wa Mungu wa mahali hapa.
And you can eat the fruits. Jamani, mwangalieni wote muone.
Take a look at him all.
Amekataa kunenepa, kwa hiyo msiogope. Amegoma. Amegomesha mwili.
He doesn't want to grow fat.
Unanielewa eh?
They will give the nice husband with a purpose
Mume wa kusudi, aliyeokoka, asiyechepuka, anayekwenda mbinguni, anayejua hatima ya Mungu kwenye maisha yake.
who is going to heaven. A husband who knows God's fate in his May God give you in the name of Jesus.
Mungu akupe kwa jina la Yesu. Asiyepiga mke, asiyetukana mke, asiyedharau mke, anayeheshimu mafuta aliyoko ndani ya mke wake.
Who does not beat his wife, who does not abuse his wife, who does not despise the woman, who respects the anointing over his wife.
Umeelewa eh?
Do you understand?
Umeelewa eh?
Do you understand?
Mungu akupe wewe mwanaume.
God give you that
Kwa sababu ndoa ni kwa ajili ya kusudi. Na kuhakikishia kutoka ndani ya moyo wangu.
because marriage is a purpose.
Ndoa ni kwa ajili ya kusudi.
Marriage is purposeful.
Huyu baba ana sacrifice sana kwa ajili yangu. Najua nimeoa mtumishi.
He don't live. He knows I've married a woman of God.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, hajawahi kulalamika.
He has never lamented.
Hajawahi kunungunika.
He has never lamented.
Ananiombea.
He prays for me.
Ndio mtu pekee anayeniombea kuliko watu wote hapa duniani.
He's the only person who prays for me more than anyone on earth.
Hata useme nataka wanaume wakombea wake zao. Haya.
Don't you want a woman to pray for the
Hey. Man of God, are you there? He's the only man who used to pray for me than all men under the sun and women.
ni mwanamke pekee anayeniombea kuliko wanaume wote duniani.
Kwa mnapoona mtu anashine, kuna mtu yuko hapo chini anataka apabalishwe taji.
When you see someone shining, there's someone that wants.
Akifika mbinguni kumwambia nilikupa lightness, amwambie Bwana sikuzuia maono yake, sikuzuia ndoto zake, nilimtia nguvu. Salimia, salimia, salimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni mwema.
God is good.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema fire.
I say, say fire.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire. Ya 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 ya.
Fire, yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Unajua mimi na mume wangu tulijuanaga wapi? Subiri niwaeleze. Tulikuwa tuna kanisa moja tunasali. Mimi nahubiri English service, yeye anatafsiria. Hapa hatujachumbiana. Jumapili yake mimi na tafsiri, yeye anahubiri. Kwa hiyo tukaendelea tukaendelea tukaendelea. Mbona kama vile Mungu anatuangalia pale madhabahuni. Mbona kama hawa? Leo tuko kwenye wito. Kwa hiyo imeanzia hivyo. I was saying, how did you start with my husband? We were in the same church when we were young people. So I was preaching, interpret for the English service. The coming Sunday, he preached, I interpret. Up we become husband and he.
Now you can understand me now.
Huwa mimi napenda moto kuliko maji. Haleluya.
I love fire than water.
Daktari aliyeokoka, haleluya.
Doctor who has given his life to God.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo pia kabisa.
We thank God for him.
Na naombea kila siku mtu asikosee. Bora ukosee suruali ya kuvaa, kosea gari la kuendesha, kosea sijui nyumba ya kujenga, ubomoe ujenge tena, usikosee mke, usikosee mume.
I tell you, everybody, do not.
Kwa Mungu anaunganisha watu kwa sababu ya kusudi lake, sio kusudi lenu tu.
God unites people for his purpose, not for you only.
Kwa hiyo mnapokutana watu ambao Mungu ameunganisha ni kwa ajili ya faida ya mbingu na sio faida ya duniani, na ndoa zenye hatima zinapigwa.
God unites people because of the benefit of heaven and marriage with destiny.
Kwa hiyo usiogope. Hallelujah. Other people will introduce when they'll come to minister.
Nitatambulisha wengine wakija kuhudumu.
Let me introduce my interpreter here.
Naomba nimtambulishe naye ni tafsiria.
It is my first time to see him physically,
Ni mara yangu ya kwanza kumuona kimwili.
kimwili, but we chat.
Tunawasiliana kwa simu.
Ni kijana ambaye akichati anaandikaga na Kiingereza kwenye chatting zake. Kwa nikasema huyu anaweza akanitafsiria leo, simjui. Nimwambia tu naonaga unaongea sana Kiingereza kwenye chatting.
I don't know. But I see you text English all the time during chatting.
Is a doctor also, eh? Unaona madaktari walivyo, eh?
And daktari, do you see how doctors are?
Hallelujah. So thank you very much, my brother.
Asante sana kaka.
You are blessed. We love you so much.
Amen. Amen.
Mwambia yule Msamaria, ninyi mnaabudu msichokijua,
God told the Samaritan, Jesus, for you worship what you do not know of,
lakini sisi tunaabudu tukijuacho.
but we worship what we know of.
Unajua, akasema lakini saa inakuja
For there is a time that is coming,
na sasa ipo,
and the time is there.
ambayo waabuduo halisi, sema waabuduo halisi,
Say those who worship in spirit and truth.
sema waabuduo halisi. Ongea tena kwa kumaanisha waabuduo halisi.
Say those who worship in spirit and truth.
Kumbe kuna waabuduo alafu kuna waabuduo halisi,
There are people who worship and there are people who worship in spirit and truth.
true worshipers.
True worshipers.
Unaweza ukawa mwabudu, simaanishi kuabudu kuinua mikono na kuimba, namaanisha moyo wako wa ibada mbele za Mungu. Anasema waabuduo halisi
I don't. It says true worshipers
watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba
will worship God in spirit and truth. For Father
anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu.
is looking for people like those for them to worship him.
Mungu ni roho, nao mwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
God is spirit. For those who worship should worship him in spirit and truth.
Hili neno ni neno ambalo umelisikia sana mara nyingi, ila natamani Roho Mtakatifu alifafanue ndani ya moyo wako jioni ya leo, maana anasema ndani ya moyo wa Mungu,
This is a word that you have heard of. But today I want the Holy Spirit to speak more of it in your heart today. It says inside the heart of God, Mungu anaangalia,
God is looking for true worshipers.
anatafuta waabudu halisi.
Anasema time is coming
Anasema muda unakuja,
and the time is now.
na sasa
It is not tomorrow, it is not yesterday, it is not next year.
kesho, sio jana, sio mwaka kesho.
Yes, the time is coming and this is the right time that the true worshipers, they will worship God in spirit and in truth.
Anasema muda unakuja, na huu ni muda sahihi ambapo waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
What is true?
Nini ni kweli?
Kweli ni nini?
What is truth?
Kweli ni neno la Mungu.
Truth is the word of God.
Ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 32,
If you read the book of John 8:32, it says you will know the truth, and the truth will set you free.
anasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu anakitafuta, hata usiku wa leo tumekuja mahali hapa, inawezekana tumeingia watu wengi sana, na moja ya vitu ambavyo kanisa limepoteza ni yale maisha ya ibada.
What God is looking for, even tonight, maybe you have come a lot here, and one of the things the church has lost is a life of worship.
Maisha simaanishi kuinua mikono na kuimba, namaanisha maisha ya ibada, maisha ya kutembea katika kweli, maisha ya kutembea katika kweli ya Kristo, maisha ya kuliamini neno la Kristo ambalo ni kweli.
I don't mean raising your hands and singing. I'm speaking about life of worship, life of walking in truth, life of walking in the truth of Christ, the life of believing in the word, which is the truth.
Anasema maneno yangu ni kweli tena ni uzima.
It says, my word is the truth, and my word is life.
Mnanielewa?
Do you understand me?
Mnanielewa?
Do you understand me?
Mnanielewa?
Do you understand?
Anasema time is coming and the time is now.
Anasema muda unakuja na saa ipo.
Maanake alikuwa anazungumzia hichi kizazi chetu, the generation that will walk with the power of the Holy Spirit.
We are speaking of our generation. Kizazi kitakachotembea na nguvu ya Mungu.
Tunamwabudu Bwana from our heart.
We worship God from our heart.
Hatumwabudu kwa sababu tumekula, hatumwabudu kwa sababu tuna pesa, hatumwabudu kwa sababu tumesukumwa, lakini kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo imeingia ndani yetu, ambayo inalia Aba.
We don't worship Him because we have eaten. We We don't worship Him because we have money. We don't worship Him because we've been pushed. But there is the power of the Holy Spirit that has entered us, that is crying, Father.
Tukikaa tunasikia ibada inainuka, tukiona kazi zake tunamwabudu, tukiona matendo yake tunamwabudu, tukiona ukuu wake tunamwabudu, tukiona kazi zake tunamwabudu.
When we sit, we hear worship rising. When we see His works, we worship Him. When we see His deeds, we worship Him. When we see His greatness, we worship Him. When we see His works, we worship Him.
Hatumwabudu kwenye milima, hatuziabudu pesa, hatuabudu fedha zetu, hatuabudu vyeti vyetu, hatuabudu vyeo vyetu, tunamwabudu Baba katika roho.
We don't worship Him in mountains. We don't worship money. We don't worship our wealth. We don't worship our position. We worship God in spirit.
Akasema God
Akasema Mungu anaangalia,
is looking for such kind of people.
anatafuta watu kama hao.
I can see this night the heart of God is in this place, searching our heart.
Ninaona usiku wa leo moyo wa Mungu uko mahali hapa akitafuta mioyo yetu, looking for looking for hearts, searching for a person who gives him true worship, who is ready to be worshipped, who is ready to give himself, who is ready to give himself out, who is dhabihu iliyo hai, who has accepted his body
Anachunguza viuno, anachunguza mioyo, anamtafuta mtu ambaye anamfanyia ibada, amekubali kuwa ibada, amekubali kujidhabihu, amekubali kujitoa kuwa living sacrifice, amekubali mwili wake uteketezwe na Bwana, to be sacrificed by God, amuishi Kristo.
to be sacrificed to God, to live Christ.
Anasema saa ipo.
He says the time is there.
Alikuwa anajua kuna kizazi kitakuja ambacho kitatafuta kumwabudu Mungu.
He knew there is a generation that has to come that would look to worship God.
Kitabu kile cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 21
The book of Job 22:21, the Bible says,
anasema kwa habari ya kumjua Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia wewe.
speaks about knowing God. Know God so that you have peace.
Kwamba unapomjua sana Mungu, kuna jinsi ambavyo ile kweli inakuja ndani yako.
When you know God, there's a way the truth comes inside you.
Unajua wanadamu wanaweza kukuambia habari zako kwa habari ya maisha yako, ila kuna ukweli ambao Mungu anajua kwenye maisha yako.
People can tell you about your life, but there is another truth of God in your life.
Kuna ukweli ambao Mungu anajua toka ulikozaliwa.
There's a truth God knows about your day you are born.
Kuna ukweli ambao Mungu anajua.
There's the truth that God knows that human beings might not understand.
Wanadamu wanaweza wasielewe kweli yako. Ndio maana tunapomwabudu Bwana, tunamwabudu katika roho, kwa sababu yeye ni roho.
That's why when we worship God, we worship Him in spirit, because He's spirit.
Haturuhusu miili yetu ituambie kitu.
We don't let our bodies talk to us.
Haturuhusu miili yetu ituambie maskini.
We don't let our bodies tell us about poverty.
Haturuhusu miili yetu ituambie hatujala.
We don't let our bodies tell us we have not eaten.
Haturuhusu miili yetu ituambie hatuna kazi.
We don't let our bodies tell us we have no job.
Haturuhusu miili yetu ituambie tumeachwa.
We don't let our bodies say we have been left.
Haturuhusu miili yetu ituambie miaka imeenda hatujaolewa.
We don't let our bodies tell us years have passed and we are not married.
Tunajua yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu.
We believe in God. And because He is God, we worship Him from our hearts and spirit.
Tunamwabudu kutoka kwenye roho zetu. Na usiku wa leo Mungu anakwenda kuinua kizazi cha roho.
And tonight, God is going to raise the spirit.
Anakwenda kuamsha tena roho zetu.
Is going to raise our spirits tonight.
Anakwenda he is going to revive our spirits.
Anaenda kuamsha tena roho zetu.
He is going to revive our spirits.
Anaenda kuamsha tena roho zetu.
We are going to worship the Lord from our spirit.
Tunaenda kumwabudu Mungu kutoka ndani ya roho zetu, na roho zetu zitaongea na Mungu ambaye ni roho, na ni roho.
And our spirits, we will communicate with God, who is a spirit. When the spirit meet with the spirit, something must come.
Roho ikikutana na roho, kuna kitu lazima kije.
And when my spirit meet with the Spirit of God, devil cannot intervene my situation.
Roho yangu ikikutana na roho ya Mungu, adui hawezi kuingilia hali yangu.
Nataka ufurahie, nataka nikushangaze, nataka ucheke, nikufanyie ibada. Kwa nini Mungu alisema tutamwabudu katika roho na kweli?
Why did God say we worship Him in spirit and truth?
Alimaanisha tunapomwabudu hata matendo yetu yatamwabudu, hata tabia zetu zitafuata ile kweli yake.
He meant when we worship Him, even our deeds will worship Him. Even our habits will follow the truth.
Akisema usizini hautazini, akisema usiibe hautaiba, akisema samehe hautasamehe, akisema umeinuliwa umeinuliwa, akisema umepona umepona.
If He says do not fornicate, you will not fornicate. If He says do not steal, you will not steal. If He says forgive, you will forgive. If He says you're risen, you're risen. When He says you're healed, you're healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Hallelujah. Mnanielewa?
Do you get?
Yes.
Do you understand?
Mnanielewa? Anasema saa inakuja.
He says the time is coming.
Kuna kitu Mungu ameweka kwenye moyo wangu, natamani ukielewe.
There's something God has put in my heart I want you to understand.
I want you to communicate with what God has kept in me.
Nataka uongee na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu kwa sababu mara nyingi
Because most of the time we have taken Christianity as a religion.
tumechukulia Ukristo kama dini.
We don't know it is a relationship with God.
Hatuchukulii kama mahusiano na Mungu.
You know the Lord of God under the sun.
Najua kuna miungu mingi chini ya jua.
There are a lot of people who worship different kind of God.
Kuna watu wengi wanaoabudu miungu mingine,
But we have chosen to worship Yahweh.
lakini tumeamua kumwabudu Yahweh, lakini tumeamua kumwabudu Elohim, lakini tumeamua kumwabudu Adonai.
We have chosen to worship Elohim. We have chosen to worship Adonai. We have to worship him from our spirit.
Tunatakiwa tumwabudu kutoka ndani ya roho zetu.
Gusa moyo wako hivi.
Touch your heart.
Gusa moyo wako hivi.
Touch your heart.
So nataka kutembea na Mungu.
You want to walk with God?
Moyo wako mwabudu Bwana.
Your heart should worship God.
Simaanishi nyimbo. I don't mean songs.
Siongelei nyimbo.
I mean your lifestyle.
Inamaanisha maisha yako, maisha.
I mean your love to Him. Because you cannot worship something that you don't love.
Huwezi kuabudu kitu usichokipenda.
Hallelujah. You understand what I'm talking about?
Hallelujah.
You understand?
Mnaelewa ninachokiongea?
You cannot bow down to something that you don't feel in love with it.
Mnanielewa? Hauwezi kusujudia kitu ambacho huna upendo nacho.
Hallelujah.
Hallelujah.
God wants our relationship with Him to be so strong.
Mungu anataka mahusiano yetu na yeye iwe na nguvu.
That's why He did not create any animals to worship Him.
Ndio maana hakuumba wanyama wa mwabudu,
He did not create any the stars, the grasses to worship Him.
hakuumba nyasi kumwabudu.
He said, let us create man
Alisema tumfanye mtu kwa sura yetu
on our own image so that we can have dominion and worship us.
ili aweze kutawala na kutuabudu sisi.
Time has come that the true worshipers will worship the Lord in the truth.
Muda umefika ambapo waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Oh Lord, make me to be a true worshiper.
Mungu nifanye kuwa mwabudu halisi.
Lord, make me to be a true worshiper.
Mungu nifanye kuwa mwabudu halisi.
Let my body be the temple of your glory.
Mwili wangu uwe hekalu la utukufu wako.
Let me display your power.
Nidhihirishe nguvu zako.
Let me display your glory.
Nidhihirishe utukufu wako.
Lord, I don't want the pride to kill me.
Mungu, sitaki kiburi kiniue.
I don't want my body to kill me.
Sitaki mwili wangu uniue.
And that's why Jesus said, if you want to be a true worshiper, you have to kill your body so that your life, your heart can live.
Ndio maana Yesu alisema kama unataka kuwa mwabudu halisi, unatakiwa uwe mwili wako ili moyo wako uishi.
Lord is looking for people who will worship Him, even the tough time, even at the midst of the cries, even the time of troubles, even the time of crying, they will say, you are Yahweh.
Mungu anatafuta watu watakao mwabudu hata katika nyakati ngumu, katikati ya wakati wa machozi, katikati ya wakati wa shida, katikati ya wakati wa machozi, watasema wewe ni Yahweh.
Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. You're going through tough situation, but because you are worshiping the Lord from your spirit, you don't allow that situation to come to your life.
Unaweza kuwa unapitia magumu, lakini kwa sababu unamwabudu Mungu katika roho, hauruhusu ile hali ije kwenye maisha, kwa sababu unajua
Because you know that you are no longer the one who is living, but Christ is the one who is living in you.
sio wewe tena unayeishi, bali Kristo anayeishi ndani yako.
I see in my spirit, God is raising a generation that will seek, that will have hunger your ways.
Ninaona ndani ya roho Mungu anainua kizazi kitakachomtafuta. Nionyeshe njia zako, ninataka nikuabudu katika kweli, sio katika roho, lakini katika kweli yako pia.
I want to worship you in truth, not only in the spirit, but also in the truth. Hallelujah. You said by your stripes we are healed.
Haleluya. Ulisema kwa kupigwa kwako tutapona.
I will worship you by believing that I am healed.
Nitakuabudu katika kuamini nimepona.
You said no weapons fashioned against me shall prosper.
Ulisema hakuna silaha itakayofanyika juu yangu, nitakuabudu kwa kukiri kwamba mimi ni mshindi, mimi ni mshindi.
I will worship you by confessing that I am a conqueror. I am a conqueror. You said you are my shepherd, and I shall not want.
Ulisema wewe ni mchungaji wangu na mimi sitapungukiwa.
When I worship you, when I don't have anything, I will raise up my hand and declare that you are my shepherd.
Ninapokuabudu, hata nikiwa sina kitu, nitainua mikono yangu na kukiri ya kwamba wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa.
I shall not want. I will declare the truth.
Nitakiri kweli, nitaongea kweli, nitaongea
I will speak the truth. I will speak the word of God, the word of victory, the word of power.
neno la ushindi, neno la nguvu.
God is looking for those people.
Mungu anatafuta watu kama hao.
When they come to church, they are looking for the presence of God.
Wakija kanisani wanatafuta uwepo wa Mungu,
They are not looking for who is standing beside them.
hawatafuti nani amesimama kando yao.
They are trying to look.
Wanajaribu kutafuta, e Mungu, umenipa muda huu kuja mbele zako kwenye ibada, niguse, niguse Mungu.
Oh God, you have given me this time to come to your service. Touch me. Touch me, Lord. God is looking for people who will change Tanzania, who will change the world.
Mungu anatafuta tu watakaoibadilisha Tanzania, watakaoibadilisha dunia, na Hauwezi kuibariki kama wewe sio mwabudu halisi.
And you cannot change the world if you are not a worshiper. Karabasika yanda rabababa. Sometimes we worship our friends.
Kuna wakati tunaabudu marafiki zetu.
Sometimes we worship our parents.
Kuna wakati tunaabudu wazazi wetu.
Sometimes we worship our fiancés and lovers.
Kuna wakati tunaabudu wachumba zetu.
We worship our husband and wives.
Tunaabudu wake zetu na waume zetu.
We worship our children.
Tunaabudu watoto wetu.
We worship our certificates.
Tunaabudu vyeti vyetu.
We worship our education. But Jesus was saying, God is looking.
Tunaabudu elimu zetu. Lakini Yesu alisema, Mungu anatafuta.
He said, my Father, my Father is looking for true worshiper who will worship him in truth.
Anasema baba yangu, baba yangu anatafuta. Anatafuta watakao mwabudu katika roho,
Because he's searching for those people.
kwa sababu anatafuta watu kama hao.
He's searching for those people who can spend the hours in the presence of God, crying to the presence of God.
Anatafuta watu kama watakaoweza kudumu masaa katika uwepo wa Mungu, wakimlilia Mungu katika uwepo wake.
Seramasika yanda rabaseke tere mama mama mama. Rikosika inda ramasika yanda. I shall not die, but I will live and declare the works of God.
Sitakufa bali nitaishi na kukiri maneno ya Mungu.
I know who I am.
Ninajua mimi ni nani.
I am fearfully and wonderfully made.
Nimeumbwa katika namna nzuri ya kutisha na kupendeza.
I carry the image of God.
Ninabeba sura ya Mungu.
God is looking for those people
Mungu anatafuta watu kama hao.
ambao watajua kweli,
Who will know the truth, and the truth shall set them and the truth will set them free, and the truth will break the demons in their life, and the truth will break yokes in their life, and the truth will remove obstacles in their life.
na kweli itawaweka huru, na kweli itawachilia huru, na kweli itaondoa mapepo kwenye maisha yao, na kweli itaondoa vifungo kwenye maisha yao, na kweli itaondoa mikwamo kwenye maisha yao. Kwa kuwa Bwana hakutupa roho ya uoga.
Because God did not give us the spirit of fear.
He did not give us the spirit of fear, but the spirit of power and love and might.
Kwa kuwa Bwana hakutupa roho ya uoga, bali alitupa roho ya nguvu na upendo na ukuu.
Bwana anatafuta.
God is searching.
Akiamka asubuhi anaangalia Kilimanjaro, anatafuta watu ambaye katikati ya maji mengi anasema wanamuona Yesu.
When he wakes up in the morning, he looks at Kilimanjaro, searching for people in the midst of many waters who see God.
Anatafuta watu ambao hawajawahi kumkatia tamaa.
Searching for people who have never given up on him.
Anatafuta watu ambao hawajawahi kuchoka kuomba.
Searching for people who have never given up on Searching for people who have never stopped loving him.
Anatafuta watu ambao hawajawahi kuchoka kumpenda. Anatafuta watu ambao wanatamani kwenda mbinguni.
Searching for people who want to go to heaven.
Anatafuta watu wanaotaka miujiza.
Not searching for people who want miracles.
Anatafuta watu ambao wanataka waliishi kusudi la Mungu hapa duniani.
He's searching for people who want to live the will of God.
Watu ambao kila wanapoamka wanamwambia Bwana, uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu.
People who every time they wake up, they just tell God.
Hao ndio watu ambao Mungu anawatafuta.
Those are the people God is searching.
Wakiamka asubuhi wanaambia Bwana, amenipa siku nyingine, unataka nifanye nini?
When they wake up in the morning, they tell God, you've given me another one. What do you want me to do?
Kwa nini hujaniua jana?
Why didn't you kill me yesterday?
Kwa nini umeniponya yale magonjwa?
Why did you heal me from those diseases?
Kwa nini umenisamehe zile dhambi?
Why did you forgive me of my sin?
Kwa nini umenivusha lile jaribu?
Why did you help me?
Anatafuta kujua moyo wa Mungu.
You wanted to know the heart of God.
You want to know the heart of God.
Wanaotafuta kujua moyo wa Mungu.
You want to know the ways of God. You want to know why did God keep you in this place?
Wanaotafuta kujua njia za Mungu. Wanaotafuta kujua kwa nini Mungu aliniweka mahali hapa.
Watu ambao when you see sin, you cannot worship sin.
People who wakiona dhambi hawaabudu dhambi, wanaikimbia dhambi.
You run away from the sin. Hivi mnanielewa? Yes.
No God.
Msema kwamba kabla ya kumwabudu Mungu, tamani kumjua Mungu.
Touch your neighbor and tell him, before worshiping God, you want to know God.
Tamani kumjua Mungu. Kabla ya kumlilia Mungu,
Before crying out to God.
nataka nikujue sana ili niwe nayo amani.
Hii huko inazunguka.
Hayo mema yatakayoishia mimi.
Umestopisha kule.
Wengine wanataja magari na farasi na farasi,
Zoom kidogo. Huko juu.
bali mimi nitalicha jina lako, jina lako. Nataka nijue sana ili
Knowing anything.
Kuna watu wamesoma mpaka PhD sasa hivi wako hospitalini wameparalyze.
There are people who have studied to PhD and now are in the hospital.
Mema hayakuji kwa wewe kuwa tu mzuri ukavaa nguo ukapendeza.
Goods do not come to you by just wearing clothes and looking
Lazima uwe mwabudu halisi.
You have to be a true worshiper.
Unapokuwa mwabudu halisi, unakuwa karibu na moyo wa Mungu.
When you become a true worshiper, you become closer to the heart of God.
Ule unyevunyevu wa mbingu,
You have the dew of heaven.
ule unyevunyevu wa mbingu, unakuwa unayapiga maisha yako.
You have the dew of heaven. You beat your life.
Shetani akija anakuta umefunikwa na uwepo wake, kwa sababu moyo wako unamwabudu Mungu.
When the devil comes, gets you covered by the presence of God. Because your heart worships God.
Niangalie usoni,
Look at me and my face.
punguzeni sauti. Mnanielewa?
Do you understand?
Mnanisikiliza?
Are you listening to me?
Mnanielewa? So there is no that spirit, there is something that can be in your spirit.
Kuna kitu kinakuwa kwenye roho yako.
Ashakataraba. Anasema itakuwa siku hiyo nitamimina roho wangu juu ya kila mwenye mwili.
And he says, in that day I will pour my spirit inside everyone, boys and women.
Wana wenu wa kike na wa kiume watatabiri. Kama wazee wataota ndoto, vijana wataona maono.
Your daughters and sons will prophesy. Old men will dream.
Wale watakaomiminiwa roho ni wale ambao wanamwabudu Mungu halisi.
Those people who will be poured unto the Spirit are those people who are the true worshipers.
Hawaabudu leo, kesho wakaacha.
They do not worship today and live tomorrow.
Nguo zao ni ibada, maneno yao ni ibada, chakula chao ni ibada, tembea yao ni ibada.
Their clothes are worship. Their words are worship. Their food is worship. Their work is worship.
Come on. Umenielewa?
Do you understand?
Umenielewa?
Do you understand? He says,
Anasema hey, haleluya.
hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Waraka wa kwanza Yohana 2:14. Nimewaandikia ninyi vijana,
First John 2:14.
nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu
I've written to you because you have power.
na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule muovu.
And the word of God stays much inside you. And you have defeated.
Anaposema neno la Mungu linakaa ndani, anamaanisha kweli ya Mungu inakaa ndani.
When he says the word of God stays inside you, he says the truth of God stays inside you, dwells inside you.
Umeelewa?
Do you understand?
Anasema msipende dunia
He says, do not love the world,
wala mambo yaliyomo katika dunia.
all things that are of the world.
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
If one loves the world, loving God is not inside him.
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho,
Because everything that is in the world, including bodily desires, eye lust,
kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
pride, they are not of God, but are from the world.
Dunia itapita pamoja na tamaa zake,
The world will pass, plus the lust.
bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu
But he who does the will of God will dwell forever.
atadumu hata milele. Nani afanyie mapenzi ya Mungu?
But he who does the will of God,
Sema mwabudu halisi.
say true worshipers.
Mwabudu halisi.
Say true worship.
Hebu na mkono wako juu, sema Mungu,
Raise your hand and say, God, God, God,
Mungu, Mungu, natamani nikiabudu nachokijua.
I want to worship what I know.
Ongea maneno. Sema ninatamani nikiabudu ninachokijua.
I desire to worship what I know.
Unajua unapoabudu unachokijua,
You know when you worship what you know,
hata mtu akija akakuambia mabaya kwa habari ya imani yako, utasimama kwenye imani yako.
even when one comes and says bad about your faith, you will still stand on your faith.
Leo tuna kundi kubwa la watu ambao they are not strong.
Tuna watu ambao hawana nguvu.
Akija tu jioni anakubeba na kuoa.
Akija, when someone comes, he easily picks you out from the
Ikija rushwa inakuzoa. Ukija uzinzi inakuzoa. Kwa sababu gani?
When fornication comes, because you do not worship what you know of.
Uabudu unachokijua. Kuna mtu ananielewa?
Is there anyone who understands?
Sema ninatamani niabudu unachokijua.
Say, I want to worship what I know of.
Mungu sio kusema kwa mdomo.
God is not only by speaking through your words.
Mungu ni kumjua.
God is knowing you.
Umenielewa?
Do you understand?
Umenielewa?
Do you understand?
Tuko pamoja?
Are we together?
Anasema lakini saa inakuja.
He said, but the time is coming,
Nayo sasa ipo.
and the time is now.
Na hapa leo usiku wa leo hiyo saa imekuja, ambayo mioyo ya watoto itarejeshwa kwa baba yao, ambayo ibada yetu itatoka ndani ya vilindi vya mioyo yetu.
And tonight, the time is where the hearts of children will be returned to their father, whereby our worship will come from our hearts.
Haitaletwa na fedha, haitaletwa na chochote, lakini itatoka ndani ya vilindi vya moyo.
Our worship will not be brought by money, will not be brought by anything else, but it will flow from the
Mito ya maji ya uzima itabubujika
bottom of our bellies shall flow rivers of living waters.
out of our belly, out of my belly.
Out of our bellies. Nje ya kilindi cha
Ndani ya tumbo langu shall flow rivers of the living water.
Ndani ya tumbo langu kutabubujika mito ya uzima.
God, make me a worshiper.
Mungu nifanye kuwa mwabudu halisi.
Make me a true worshiper.
Nifanye kuwa mwabudu halisi.
Make me a true worshiper.
Mungu nifanye kuwa mwabudu halisi.
Unapokuwa mwabudu halisi
When you are a true worshiper,
katikati ya majaribu, utamwona Mungu na utaliona jaribu.
in the midst of challenges, you will see God and you won't see challenges.
Unapokuwa mwabudu halisi, mtu akikutana na wewe akakuelezea changamoto anayokutana nayo, hautaikuza ile changamoto, bali utamwonyesha Mungu halisi aliyoko ndani yako amtoe kwenye hiyo changamoto.
When you are a true worshiper, when someone meets you and tells you every challenge he or she is facing, you won't make his or her mind but you will manifest the true God that is inside you to that person.
Unapokuwa mwabudu halisi, hata kama mambo yako yakichelewa, bado utakuwa na tunda la uvumilivu, kwa kuwa unajua baba yako anaishi na anashika maagano.
When you are a true worshiper, even if your things delay, you will still have patience because you know God is alive.
Unapokuwa mwabudu halisi, shetani akikuletea wazo lolote, utakuwa na uwezo wa kuteka nyara kila fikra zipate kutii Kristo, kwa sababu unamjua unayemwabudu.
It's a covenant keeping God. When you're a true worshiper, when the devil brings you you will just have a power capturing every mind to Christ because you are a true worshiper. And
Tuko kwenye kizazi ambacho kinatafuta kuabudu vitu.
we're in a generation that is looking towards worshiping things.
Unatafuta kuabudu maji, unatafuta kuabudu chumvi, unatafuta kuabudu mafuta.
We want to worship want to worship salt, want to worship oil.
Sikia nikwambie, anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
It says God is spirit, and those who worship him shall worship him in spirit and truth.
Mnanielewa?
Do you understand?
Nasikia Roho Mtakatifu anapiga kelele sana ndani yangu,
I hear the Spirit of God shouting inside me.
anasema waambie wanangu, tazama nasimama mlangoni.
He says, tell my children, look, I'm standing on the door.
Ufunuo 3 mstari ule, ninagonga, yeyote asikiaye sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia na kukaa kwake.
Revelation 3:10. I'm knocking. Anyone who hears my voice and opens the door, I will enter and dwell in him.
Anasema lightness, I'm looking for true worshipers.
He says, lightness. Ninatafuta waabuduo halisi.
Kwa nini unaweza ukaongea positive alafu baada ya muda fulani ukaongea negative?
When you and after a while you find yourself speaking negative.
Unaongea ushindi, baada ya dakika 5 unaongea kushinda.
You speak victory. And after 5 minutes you speak.
Leo umesimama kwenye wokovu, mwezi mwingine hujasimama kwenye wokovu.
Today you've stood in salvation. And next month you're out of salvation.
Tunataka tumwabudu Bwana katika roho.
We want to worship God in spirit.
Come on, katika roho.
In spirit.
This is another realm of the spirit.
Hii ni kiwango kingine cha kiroho.
Yesu alikufa ili tusimwabudu Bwana kwenye mwili.
Jesus died so that we do not worship God in flesh.
Yesu alikufa ili roho zetu ziwe na uzima.
Jesus died so that our spirits will be alive.
Yesu alikufa ili Mungu apate roho zetu.
Jesus died so that God would have access to our spirits.
Maana Adamu alipoteza roho ya ibada pale bustanini.
Because man lost
Yesu akaacha enzi. Enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutuokoa. Uliacha, uliacha na mamlaka. Yes. Ukashuka, ukashuka wastahili. Kilichosababisha Yesu akaacha enzi sio sura yako.
Jesus left, leave the throne is not your appearance.
Alikuwa anatafuta ibada ya kweli.
He was looking for true worship.
Wenzetu wa dini zingine wanajua kumwamini miungu yao, lakini sisi hatujamwabudu Mungu.
Others from other religions. Still in school.
Nimesoma Kayumba eti.
I've studied in ordinary schools.
Najua alisoma kama huyu English medium, mimi Kayumba mwenzenu. Kwa hapo mambo ni upako juu ya upako.
It is anointing over anointing.
Madekio hapa, madodoki hapa, mafagio hapa, kuni hapa, si maua, mpaka majani ya kwenda kwa mwalimu kumlisha ng'ombe wake.
We used to carry firewood everything. We used to go to our teachers and feed their cow in the village.
Kijijini unatembea na jani la mgomba na mvua inakunyeshea, umevua viatu umeweka kwenye mfuko. Mgomba hamna mwavuli au jani la gimbi.
You walk with banana trees and it was raining, but God alitutoa kutoka kule akatufanya kuwa watu kutoka hakuna, na ile neema
Lakini God take us from there and make us to be somebody out of nobody. And that grace is here today.
To change your life.
Hata usiku wa leo.
To change your life.
Kubadilisha maisha yako. Kubadilisha.
Umebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho.
You have been blessed with all blessings in the spiritual realm.
Hakusaza hata baraka moja.
He never left behind any blessing.
Unapoijua kweli ya afya yako, unatembea kwenye afya ya kiungu.
When you know the truth about concerning your health, you walk in divine health.
Unapojua kweli ya uchumi wako, unatembea kwenye divine prosperity.
When you know truth about your finances, unatembea katika.
Unapojua kweli ya ndoa yako, unatembea kwenye kweli ya kiungu.
When you know the truth about your marriage, you walk in divine health.
Unapojua kweli ya wito wako, unaishi ule wito Mungu alioutaka.
When you know about your calling, you live your divine calling.
Kwani nakwambia ujue kweli?
Why am I telling you to know the truth?
Dunia ina maneno, dunia inaongea, dunia ina utambulisho, lakini kuna utambulisho mmoja tu, utambulisho wa Mungu unaosema mimi ni nani, unaosema mimi ni nani.
The world has a lot of words. The world talks. The world introduces has introduction. But there's only one identity, the identity of God, that says who I am. That says who I am.
Hiyo ndio kweli ya Kristo.
That is the truth of Christ.
I worship the Lord in the truth.
Ninamwabudu Mungu katika kweli.
Sitamwabudu Bwana niende nikazini.
I won't worship God and go.
Sitamwabudu Bwana niende nikaibe.
I won't worship God and go and steal.
Sitamwabudu Bwana niende nikasengenye.
I won't worship God and go and backbite.
Rejesha roho ya kweli ndani ya kanisa lako Mungu.
God, restore the truth and
Rejesha roho ya kweli ndani ya hao vijana.
restore the spirit of truth to children.
Wao wa kweli wanapokuja mbele zako, wasije tu na sura, lakini ndani ni mbwa mwitu.
May they not come with their appearance, but
Wasikuamini leo, kesho hawakuamini.
may they not believe you today.
Wanapokuja mbele zako, uone mioyo yao, uchunguze ndani ya mioyo yao, uone kama iko njia inayoleta makwazo hivi.
God, today look at their hearts. Search their hearts to look for if there is a way that brings regret inside them.
Inua tu mkono wako juu namna hii.
Raise your hand like this.
Nijaze Roho Mtakatifu, niweke. Nataka tu watu walioelewa hii message. Sio kila mtu nimemhubiria. Mungu anaongea na watu wachache.
I'm not talking to everyone, but God is speaking to few people here.
Mungu anaongea na watu wachache. Imba tu wimbo. Nirejeshe.
Sing along with me.
Imba tu kama unaweza, kama unaweza.
Sing with me if you can.
Kama unaweza kuimba, kama unasikia kutoka ndani ya moyo wako. Usiimbe kwa sababu nakwambia uimbe. Usiimbe kwa sababu nakwambia uimbe. Baba nijaze. Baba niweke. Baba niweke. Nirejeshe. Kasaka ya baraba baba baba. Furaha wokovu inatoka kwenye kweli. Baba nijaze. Baba nisogeze. Nirejeshe. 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 Furaha, furaha. Furaha ya wokovu. Nasikia Mungu anasema kweli itakurejeshea furaha ya wokovu.
I hear God telling me the truth restores the happiness of salvation.
Unajua kila siku tunaokoka. Kila siku tunapaswa kumjua Mungu kwa namna nyingine.
Every day we're supposed to know God in a
Hakuna kitu kizuri kama furaha ya wokovu.
There is no joy like the joy found in salvation.
Furaha ya wokovu itakufanya kumwona Mungu kuwa ni bora zaidi ya kitu kingine chochote.
The joy in salvation makes you know God.
Unapopoteza furaha ya wokovu,
When you lose the joy of salvation,
adui anakuja anapanda magugu.
the enemy comes and
Na leo kuna watu wengi ambao wamepoteza furaha ya wokovu kwa sababu hawakumwabudu Bwana katika roho.
there are many people today who have lost the joy of salvation because they did not worship God in truth.
Lord, hebu fungua tu moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, rejesha, rejesha.
Just open up your heart to God. Tell God to restore.
Ndio maana nimekuja kwenye ibada. Hata ukisikia kupiga magoti yako chini, mwambie tu Bwana, rejesha.
Tell God if you feel like kneeling down on your
Hii ni appointment ya mtu na Mungu. Mwambie Bwana, hata wewe uko Linanitazama.
it's a personal appointment.
Mwambie Bwana, nataka kweli, nataka nijiambie ukweli.
I want to know the truth.
Nimechoka kujiambia uongo.
I'm tired of telling myself I'm tired of lying.
Nimechoka kujidanganya. Usoni naonekana ninacheka, lakini ndani yangu kuna giza, ndani yangu kuna machozi, ndani yangu damu zinavuja.
But inside me there is darkness. Inside me there is tears. Inside me I'm bleeding.
Nataka nijiambie ukweli wa maisha yangu.
I want to tell myself the truth about my life.
Nataka nijiambie ukweli wa moyo wangu.
I want to tell myself the truth about my life.
Sitaki watu nje wanione na furaha, lakini ndani giza limejaa, lakini ndani nimechoka, lakini ndani nimenyong'onyea.
I don't want people to see me happy from but inside I'm inside
Nataka nivue hilo vazi, nivae vazi jipya.
I want to new garments today.
Sema nitajiambia ukweli.
Say, I will tell myself the truth.
I will tell myself the truth. Nasikia ndani yangu Mungu anasema uambie wajiambie ukweli.
I hear inside God telling me, tell themselves to tell themselves the truth.
Usitembee na maisha ya kupretend.
Do not pretend in life.
Usitembee na maisha ya cosmetic salvation.
Do not walk with a cosmetic.
Salvation is something real, my dear.
Wokovu ni kitu uhalisia.
And God wants to take you far.
Na Mungu anataka akupeleke mbali.
And God wants to move with you far.
Na Mungu anataka aende na wewe mbali.
You have to speak the truth about yourself.
Lazima useme, ujisemeshe ukweli kuhusu wewe mwenyewe.
Na uangalie ni wapi adui alikutenga.
Look for where the devil,
Na uangalie ni wapi ulianguka.
look for where you fell.
Na uangalie ni wapi ulijikwaa.
Look at where you,
Na uangalie ni wapi ulichoka kuzisubiri ahadi za Bwana.
look for where you are tired upon the promises of God.
Na uangalie ni wapi ulimlaumu Bwana.
Look for where you lamented upon God.
Alafu useme nimeamua kujiambia ukweli.
And then say, I've decided to tell myself the truth.
Nimeamua.
I have decided.
Maana tunapokuja mbele za Bwana tunakuwa tuko uchi.
Because when we come in front of we become naked.
Hakuna kinachojificha ndani.
There is nothing that hides inside.
Nasikia moyo wangu unalia sana.
I hear my heart crying a lot.
Nasikia Biblia inasema heri wenye moyo safi,
The Bible says, blessed are those with a clean heart, because they will see God.
maana hao watamuona Mungu. Yesu anasema waambie watoto wangu ninarudi kulichukua kanisa.
Jesus is saying, tell my children I'm coming back to
Kanisa ambalo limeamua kutembea kwenye kweli.
the church that walks in the truth.
Kanisa linaloabudu katika kweli.
The church that worships in truth.
Na kanisa ni wewe.
And the church is you.
Kanisa ni mimi.
The church is me.
Kanisa ambalo halitaogopa.
The church that will fear.
Kanisa ambalo litasimama kwenye mapenzi yake.
The church that will stand on
Kanisa ambalo litakiri ushindi.
the church that will declare victory.
Kubali kujiambia ukweli.
Accept to tell yourself the truth.
Inawezekana mizimu ya kweli imekuwa inakuambia sentensi zingine ambazo sio kweli.
Maybe demons from your place are telling you a lot of lies.
Magonjwa yamekuwa yanakuambia sentensi ambazo sio kweli.
Maybe diseases are telling you things that are not true.
Vyeti vyako vinakuambia sentensi ambazo sio kweli.
Maybe your certificates are telling you what is not true.
Unapoamka chumbani kwako unaangalia kitanda ulipa kwenda, sentensi ambazo sio kweli.
What you stay in your room and look at your bed, you do not know where to go, and you hear sentences that are not true.
Unajua, naona katika ulimwengu wa roho, naona mioyo ya watu imefunguliwa kama mafaili.
I see the spiritual realm. I see the hearts of people being opened like files.
Naona mioyo ya watu imefunguliwa kama mafaili.
I'm seeing hearts being opened like files.
Alafu kuna malaika anapita anatiki vitu ndani ya mioyo ya watu.
There is an angel passing and ticking and confirming things in the hearts of people inside.
Kuna kitu kinapita mahali hapa.
There's something that is passing this.
God is visiting somebody this evening.
Mungu yuko mahali hapo usiku.
Nasikia ndani yangu Roho anasema, tell yourself the truth.
But do not lie to yourself.
Usijidanganye. Umekuwa unajidanganya sana.
You have been lying to yourself for a very long time.
Lakini ukija kuangalia wewe sio hicho halisi ndani yako.
But when you come and see, you're not what you're telling yourself.
Ndio maana ibada yako inakuwa na makwazo kwako.
That's where your worship has iniquities.
Ndio maana sadaka yako ina makwazo kwako.
That is where your offerings have iniquities.
Kuna mtu Mungu anamtafuta. Hebu kaa tu kwenye huyu.
There's someone God is searching for.
Hebu jiachie, jiachie, jiachie.
Let yourself
Nataka watu watakaoachia mioyo yao mbele za Roho Mtakatifu.
pour out your heart in front of the Spirit of God.